Mswada wa kuongeza idadi ya uongozi wa wanawake bungeni kukoma kwa misingi kuwa wanawake pia wana haki ya kupata nafasi za uongozi. Ruto alikuwa akizungumza katika kaunti ya Nyandarua alipokuwa akizindua miradi ya maendeleo.
And if we don't respect the constitution and ensure that there is parity and there is equality between gender in Kenya, then wale watu wanasema ati wanawake ati hawapaswi kupatiwa nafasi ya uongozi katika Kenya kwa sababu wako na sijui upungufu hii na upungufu ile, hawana tofauti na wakoloni waliotuambia ya kwamba hatukuwa tayari kuwa nchi huru kwa sababu hatuwezi kujisimamia. Sisi sasa ni nchi huru, tumesimamia mambo yetu sawa sawa ama hatujasimamia? Let us give women an opportunity for leadership in Kenya. Na nyinyi wanaume mjipange.
Mtazamaji, huo mswada utakuwa hapo bungeni kesho ambapo utaweza kupigwa kura na wabunge na kuona iwapo utapita ama watauangusha. Lakini hata hivyo, mbunge wa Kajiado ya Kati Elijah Memusi ameunga mkono mswada huo wa jinsia unaotarajiwa kupigiwa kura hapo kesho bungeni. Memusi aliongea kwenye hafla ya maombi ya shukrani katika eneo la Nkatatae, kaunti ya Kajiado. Mbunge huyo alisema ni lazima nao wanawake kujitahidi na kujitokeza kutetea nafasi zao. Aliungwa mkono na seneta mteule Judy Pareno aliyesema lazima wanawake wote wajitokeze kwani wana uwezo wa kuimarisha taifa.
Tosinkolio obo. Nataka tukusifu kwa wimbo moja.
Wamesema ni support mjadala kwa kuongeza kina mama bungeni, lakini tukiwaongeza pia tunataka kuambia kina mama wajitahidi, kwa sababu tukiona kama mtihani niliongelea, wasichana wako mbele, ni wapi wanapotelea? Wanaweza pia kuja kushindania uongozi na wapate. Lakini kwa sasa, kwa sababu wadosi wangu wameniambia nisimame pamoja na kina mama, msimamo wangu ni huo wenye wadosi wangu wameniambia.